Bwana, macelebrity wakubwa of course wapo katika engo ambayo ya kuweza kuchukuliwa vizuri, lakini pia na kuweza kuchukuliwa vibaya, yani nikimaanisha kwamba ni 50-50 kwa namna moja nyingine, kutokana na vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya na vitu ambavyo wanakuwa wanaviportray katika jamii yao, na almost vitu vibaya ndio vimekuwa vikionekana kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuonekana pia kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiportray baadhi ya tabia mbaya ambazo of course as wanajamii tumekuwa tukizipinga sana, kwa sababu sisi tuko na tradition zetu za Kiafrika na tuko na culture zetu za Kiafrika, so almost ile behavior ambayo wanakuwa wanaileta sometimes inakuwa na mapokezi mabaya sana katika jamii, na of course waga ina rise up sometimes confusion, na mwisho wa siku pia kusababisha baadhi ya vitu kuweza kutokea. Lakini kutokana na transformation ya utandawazi sometimes na ujio wa mitandao ya kijamii kama hivi, ndio ambayo imeenda kufanya pia watu waweze kutoka katika ile tradition na kurudi katika modern lifestyle. So hivi vitu ndio vile ambavyo vimeweza kufanya pia mambo mengi sana yazidi kutokea na masuala ya trending yazidi kuonekana kwamba yanapewa nafasi kubwa sana katika maisha ya macelebrity, kwa sababu pindi ambapo wanakuwa na trend, basi ndipo ambapo wanazidi kujipatia opportunity nyingi sana, kwa sababu wanaendelea kukaa midomoni kwa watu na kuendelea kujitengenezea mazingira kuokota maokoto mengi sana kupitia endorsement, kupitia makampuni tofauti tofauti, kupitia ideas za biashara ambazo wao wenyewe wanakuwa wanazitengeneza, sababu tayari anakuwa yuko na population ya watu ambao wanakuwa wanamwangalia na vitu kama hivyo. So almost bwana, hii kitu imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho ni cha kitofauti zaidi katika industry na kimekuwa kikileta chachu kubwa sana ya kuendelea kuleta ushindani, kwa sababu kila mmoja anakuwa anajiengage katika masuala ya social media na kuhakikisha kwamba anaongeza nguvu kubwa zaidi ya kutengeneza numbers kubwa ya watu, lakini pia anakwenda kutengeneza maokoto katika digital platforms ambazo zipo ikiwepo YouTube, TikTok, ikiwepo Spotify, Boomplay, Audiomack, Deezer, Instagram, Telegram na maeneo mengine tofauti tofauti ambako wao wanakuwa wanayatumia kuweza kuhakikisha kwamba anajitengenezea kipato kwa namna moja au nyingine. So Mange Kimambi bwana, dada ya taifa, amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ni wanufaika, naweza nikasema, wa hizi social media, kwa sababu zimeweza kumtengeneza mazingira yeye kuweza kutumia akili na kutengeneza mtego ambao unaendelea kumletea pesa siku hadi siku. So ili aweze kupata pesa inabidi awe ni moja kati ya watu ambao ni creative kwa ku create content ambazo hizi content zikipata more views na kuweza kufuatiliwa sana, basi ndipo ambapo anakuwa anatengeneza maokoto mengi sana, kutokana kwamba ataweza kutengeneza content then ataenda kuipost katika page yake ya Instagram, lakini pia ataenda kuiweka more details basi katika application yake ya Mange Kimambi hapo. Kwa hiyo watu watahitaji kujua ni nini ambacho kipo katika page yake, katika application yake, na mwisho wa siku wata pay out kuweza kuipata hiyo information, na mwisho wa siku bwana ataweza kutengeneza maokoto kwa asilimia kubwa sana. So means ambayo amekuwa akiitumia dada wa taifa au Mange Kimambi ni kuhakikisha kwamba anatoa zile news ambazo hazionekani by our naked eyes, nikimaanisha zile news ambazo ziko mafichoni. Kama msanii ameweza fanya baadhi ya vitu, basi hahitaji kuweza kuvijulikana vile vitu. Ndivyo ambavyo Mange Kimambi amekuwa akivilivils, na hii kitu imeweza kumfanya awe ni moja kati ya watu ambao ni wa tofauti, wahabarishaji wa tofauti zaidi, lakini pia kuongeza maadui wengi sana, lakini pia kupata pia baadhi ya fan base wengi sana kutokana na career yake ambayo amekuwa akitumikia au akipigania na akipambania kwa kipindi cha muda mrefu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au ni video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii bwana, of course imeweza kumfanya pia Zuchu aweze kuonekana kwamba anamchukia sana Mange Kimambi kutokana kwamba Mange Kimambi au dada wa taifa amekuwa akitumia opportunity ya jina la Zuchu kuweza kumchafua kwa asilimia kubwa sana kutokana na news ambazo amekuwa akizitengeneza, na hizi news zimekuwa zina affection kubwa sana hasa kwa Zuchu, lakini pia na kwa fan base yake, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipokea katika mazingira ambayo yanakuwa ni mabaya, na mwisho wa siku pia kutengeneza pia mazingira ambayo yanaonekana kabisa kwamba na impact ambayo sio nzuri katika maisha ya Zuchu kwa namna moja nyingine, sababu inamtengenezea negative thought ambazo negative thought sometimes huwa zinamfanya shindwe kufanya maamuzi ambayo yanakuwa sahihi katika muda sahihi kwa namna moja nyingine, kwa sababu yuko na fear na anxiety kwamba watu hawa ambao niko nao fan base hii itaweza kunichukuliaje kutokana na kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukionesha au kukipronounce. Na wasanii wengi wamekuwa ni wahanga wa hivi vitu na kuweza kukataa kabisa vitu ambavyo Mange Kimambi amekuwa akivifanya na amekuwa akivipinga sometimes, lakini katika ukweli wa ndani inaonekana kabisa Mange Kimambi ana reveals vitu ambavyo ni vya kweli, lakini tu vimebase katika mantiki ambayo ni negative, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo ni positive wasanii wengi wamekuwa wakivifanya, lakini Mange Kimambi amekuwa havitazami katika jicho hilo ambalo watu wengi wamekuwa wakiexpect, na mwisho wa siku yamekuwa yakitokea mambo mengi ambayo kama haya ambayo yamekuwa yakihappen ya Zuchu kuonekana amechafua hali ya hewa na mwisho wa siku kuonekana kwamba ameweza kuharibu baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinabii targeted na wasanii au watu tofauti tofauti, especially pia fan base wakitegemea mziki mzuri kutoka kwake na burudani kali kutoka kwake, lakini kutokana kwamba anakuwa ni mtu ambaye ameshabe affected mentally, anashindwa kudeliver kile kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kwa namna moja nyingine, na mwisho wa siku kufanya game kuanza kudelay, na hiyo ndo impact kubwa ambayo huwa inatokea pindi ambapo Mange Kimambi anakuwa anafanya vitu kama hivi kwa kuweza kuupload baadhi ya video ambazo zinaonekana kabisa zimebase katika means ambayo ni negative sana katika mazingira yeye kuweza kushindwa kuweza kuifikia ile adhima yake ambayo alikuwa anaitaka katika industry, kwa sababu kila mmoja yupo katika industry kwa target yake. Ukianza na mafan base wapo katika industry ya music for the purpose ya kupata enjoyment kutokana na muziki ambao unakuwa unatengenezwa na specific artist ambaye anamkubali, lakini ukija kwa artist mwenyewe basi ni kuhakikisha kwamba anawaburudisha watu, lakini pia anatengeneza nafasi kubwa ya kutengeneza maokoto katika maisha yake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ujumbe mzito ambao ameweza kuupokea Zuchu ndio ambao ameweza kufanya maamuzi mazito ya yeye kuweza kumchukia sana Mange Kimambi, kwa sababu umekuwa ni ujumbe wa kitisho akidai kwamba anakwenda kuvujisha siri nzito sana ambayo Zuchu yuko na Mange Kimambi yuko nayo ya Zuchu of course. So anahitaji kuireveal kwa watu waweze kujua tabia halisi ya Zuchu. Hii kitu of course imeweza kumchukua Zuchu sana kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare. Huu ndo wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment na kushare hii video as Hot Data 24.